Wewe ukiwa ndani huoni chochote.
Mimi hapa sijaona.
Wewe unacheza tu.
Sijaona.
3-0 Nado.
Sawa, nashukuru.
Nado hujapenda kutolewa.
Wanasema eti hujapenda.
Nashukuru.
Nado hujapenda kutolewa nje.
Unashukuru?
Nimependa kutolewa bwana. Si kocha mwenyewe ndo ameamua ndugu yangu.
Sawa, hebu niambie labda ni kitu gani ambacho mlikuwa mnazungumza kama wachezaji mkiwa pale uwanjani, lakini pia kuna kitu mnakuwa mnaambizana baada ya kuona la kwanza.
Kuzungumza sipo jamani, tufight turudishe mabao, hicho ndo tuna ni mechi tu mamangu imetokea.
Ugumu gani ambao mmekutana nao kucheza na Simba leo mpaka kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli?
Kwa mimi sina ufundi huo wa kuona kwamba ilikuwa kuna nini kilichofanyika. Ukimpata mwalimu unaweza akakujibu vizuri.
Sawa, unaambia nini sasa mashabiki wa Azam ambao leo walijitokeza hapa?
Ni bahati mbaya mchezo unatokea, mpira una majibu matatu, kwa leo tumelipata jibu baya. Tunajipanga, tuna mchezo mwingine mbele hapa. Tutawin, tutaendelea. Bado ligi mbona bado mama?
Sawa, ilikuwa ni pressure ama nini kwa upande wenu wachezaji?
Mzigo bado hujaisha huu.
Mzigo hujaisha.
Mzigo hujaisha.
Kwa hiyo naamini kwamba nafasi ya pili ni ya kwenu.
Mimi siwezi jua, Mungu mwenyewe ndio anapanga. Kwa mzigo bado hujaisha.
Mashabiki wa Azam unawaambia kitu gani ambao walijitokeza kuwa support lakini mwisho wa siku mmepoteza?
Wasi choke, wasikate yani tamaa, waje. Sisi hapa ndio wachezaji wao na hii hapa ndio klabu yao, kwa waje. Huwezi jua bado, si bado mechi nne na hawa, basi lolote linaweza ikatokea, au si nyingi hizo.
Nyie bado 4, 5.
Poa.
Na mnatamani kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Inshallah Mungu akipenda tutaenda.
Poleni sana.
Asante. Wewe mnafiki wewe mnafiki sana.
Nado makini kaka.